Kuna mambo nimependa niyaseme kama ni maandalizi kwako na kukutahadharisha. Hakuna jambo baya kuliko jambo la kuula wakati wako kwa kutokujiandaa na mauti, wakati ukakupita. Hapa kuna wanafunzi wapo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, sawa, wanasoma kozi mbalimbali, Allahu a'lam kwa husnu dhanni, lakini ghaliban utawakuta miongoni mwa hao yupo mtu kwa mwaka wa tatu, lakini mpaka leo hajui hata kuisoma Qur'ani vizuri, na wala hajali wala haogopi, sawa. Lakini yeye ni bora katika lugha ya Kiingereza, ni bora. Yani siku presentation yake ikiwepo na akisimama yeye mbele, mtakunjuka vifua vyenu tu, namna lugha inavyozungumzwa. Sema yule jamaa azungumza lugha kweli kweli, anaelewa yule, lakini ni mbumbumbu kwenye Qur'ani al-Karim, wala yubali wala hajali, na wakati wake na umri wake unakwenda unakatika. Atamaliza miaka mitatu hapa, ataajiriwa, ataingia kazini, wala hajali, atafanya kazi wala hajali, kisha atastaafu baadaye, kisha anakufa. Sikusudii kusema haya masomo yasisomwe, hapana, someni, lakini angalieni vile vile upande wenu wa dini, kwa sababu ndiyo maandalizi ya kiyama. Kuna ushairi nilipenda ni usome. Mshairi anatuambia, tamurru bina al-ayyamu tatara, tamurru bina al-ayyamu tatara, panapita kwetu masiku kwa kufuatana. Leo ni Alhamis, jana ilikuwa Jumatano, kesho itakuwa ni Ijumaa. Tatara, zinafuatana hizi siku. Wa innama nusaqu ila al-ajali wal ainu tandhuru, na sisi bila kujijua tunachungwa chungwa kuelekea kwenye mauti. Yani leo Alhamis, kama wewe ulipangiwa uishi siku 1000, Alhamis hii ikipita umeshapunguza katika masiku hayo 1000 uliopangiwa. Hayo masiku uliopangiwa ushapunguza siku moja, ishakwenda. Tamurru bina al-ayyamu tatara wa innama nusaqu ila al-ajali wal-ainu tandhuru fala aidun dhaka ash-shababu alladhi madha, usidhani kwamba utarudi ujana uliokupita. Hapo ulipo ujana ulionao huo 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 utumie. Ukishapita huo, usidhani kwamba mbeleni utarudi tena. Wala zailun dhaka almashibu almukaddiru, wala usijokadhani kwamba utakapokuwa tayari una mvi zimeshakusokota kwenye nywele zako na ndevu zako, iko siku zitaondoka hizo mvi, kwa maana masiku yakishapita hayo yamepita.